Naam, ni kutoka katika viunga vya mahakama ambapo huu ni mwenendo mzima wa kesi ya Halima Mdee pamoja na wenzake 18 dhidi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Ninakuangazia mwanzo hadi mwisho wa kesi jinsi ambavyo ilikuwa. Mawakili wa serikali ni Gabriel Almasi, Debora Sanga, Panya Kimbilimba, Watendi wa Isaka, ambapo mawakili wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ni Peter Kibatala, Jeremia Mtobesya na Jackson Matata. Wakili Peter Kibatala anasimama na anasema wapo tayari kuendelea na mashtaka, na upande wa serikali na wao wanasimama wanasema wako tayari kuendelea. Jaji anazungumza, anaanza kwa kusema Halima Mdee na wenzake baada ya kuvuliwa wanachama walileta maombi ya kupinga kuvuliwa kwao wanachama. Ndipo wakili Peter Kibatala akaleta hoja za kujibu hoja za Halima Mdee pamoja na wenzake. Katika kujibu kwake, wakili Peter Kibatala ameleta hoja 7. Katikati ya maelezo ya jaji anasimama wakili wa serikali ambaye ni Gabriel Almasi, anasema kuna maombi yameletwa, anaomba mahakama tukufu imsikilize. Jaji anapembua kidogo, anaona kuna haja kumruhusu wakili Peter Kibatala aendelee. Jaji anasema wakili Peter Kibatala endelea. Wakili Peter Kibatala anaendelea. Kwanza, hati ya waleta maombi imesainiwa na wakili wao badala ya waleta maombi wenyewe, ambacho ni kinyume cha sheria. Mheshimiwa Jaji, na kualika kupitia maombi ya mmoja hadi mwingine hadi wote 19 wamalizike, tukianza na maombi ya Halima Mdee. Wakili Peter Kibatala anaendelea kwa kusema na kurejesha kwenye kesi ya mwaka 2019 kati ya Jamhuri na Martin Martin Emmanuel ukurasa wa 19. Kibatala anampa nakala Mheshimiwa Jaji na mawakili wa upande wa serikali. Wakili Peter Kibatala anaendelea, viapo vyote 19 vya waleta maombi vina kasoro na ni kinyume cha sheria. Anatoa nyaraka kadhaa, anamkabidhi jaji. Wakili Peter Kibatala anasema kwa mujibu wa sheria anayetakiwa kusaini fomu ya maombi ni mleta maombi mwenyewe. Turejee kesi ya mahakama ya rufaa kati ya Rajabu Kasumondo na Yusufu iliyokuwa inahusu uhalali wa hati ya kiapo. Kifungu cha 21 cha sheria ya vyama vya siasa baada ya kusajiliwa kitateua bodi ya wadhamini. Uingiliaji wa hoja za waleta maombi wameishtaki bodi ya wadhamini ya chama kinyume kabisa cha sheria. Wakili Peter Kibatala anaendelea tena anasema, Mheshimiwa Jaji, naomba nirejee uamuzi wa mahakama ya rufaa Februari ya mwaka 2022 dhidi ya Jung Yang Lee, raia wa China, dhidi ya kampuni iliyokuwa anafanyia kazi. Wakili Peter Kibatala anasema jukumu la mahakama ni kutafsiri sheria, tunaomba mahakama yako ijiongeze vyema. Na sasa anasimama wakili mwingine wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambaye ni Jeremia Mtobesya. Anaingia sasa, anaanza kwa kusema, Mheshimiwa Jaji, shauri kama hili lilikuwepo mahakamani mwaka 2017 dhidi ya Haji na wenzake 16. Anasema bodi ya wadhamini ya chama haitakiwi kabisa kulalamikiwa. Mlalamikiwa mkubwa hapa ni Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Swala kama hili limeshakuwepo mahakamani kwa muda mrefu sana. Ni msingi wa kisheria iliyojengwa kwa muda mrefu. Kuruhusu maombi kama haya si sawa kisheria. Wakili Mtobesya anaendelea kwa kupigilia misumari hoja yake. Anasema hili swala kama hili limeshakuwa mahakamani kwa muda mrefu sana juu ya bodi za wadhamini. Ili bodi ya wadhamini wa chama ishtakiwe, lazima kuwepo na tuhuma za mali za chama. Wakili Mtobesya anasisitiza, anasema sisi kwa mtazamo wetu maombi haya ni batili. Ukiangalia maombi haya ni mkusanyiko wa watu ambao wamekusanyana kujiandikia, hayana mashiko yoyote. Wakili Mtobesya anasema Hawa waleta maombi wameleta maombi kinyume kabisa ya kifungu cha 21 cha sheria ya vyama vya siasa kuhusu bodi ya wadhamini. Katika mazingira haya, Mheshimiwa Jaji, maombi haya hayawezi kukizi katika mazingira haya. Wakili Mtobesya anamwambia jaji, Mheshimiwa Jaji, rejea shauri la John Mombeki na Jamhuri, mahakama ilisema nini juu ya maombi kama haya? Mheshimiwa Jaji, kwa mazingira haya naomba mahakama yako itupilie mbali maombi haya. Wakili Mtobesya anasema, Mheshimiwa Jaji, naomba mawakili wa kutoka ofisi ya AG asijibu, wajibu mawakili wa Mdee na wenzake. Mtobesya anakaa chini, kisha anasimama tena wakili Peter Kibatala naye anakazia hoja ya wakili Mtobesya. Na sasa anasimama wakili wa serikali ambapo yeye anaanza kwa kusema, Mheshimiwa Jaji, sisi ni maafisa wa mahakama, tunayo haki na wajibu hata kuishauri mahakama. Sijui wasiwasi wa wenzetu unatoka wapi. Wakili wa Halima Mdee naye anasema, sisi katika maombi yetu hakuna sehemu yoyote tumesema NEC ichunguzwe. NEC ikishafanya haya kutangaza majina, mahakama haiwezi kuchunguza. Chini ya kifungu cha 74 ya katiba, sisi hatujaomba NEC ichunguzwe kuteua majina. Wakili wa Mdee anaendelea anasema, ukiangalia fomu A ambayo upande wa pili umetamka hawana shida nayo, ambayo majina yote 19 yapo, tumesema hao ni akina nani kwenye hii kesi na kila mtu anajua hawa ni akina nani, wametoka wapi. Wakili wa Mdee anasisitiza hivyo, Mheshimiwa Jaji, tunaomba pingamizi hili la wenzetu litupwe. Kisha anakaa anasimama wakili Kilatu. Wakili Kilatu anaanza kwa kusema, Mheshimiwa Jaji, nimesikia hoja za wakili msomi Peter Kibatala. Mtukufu Jaji, hoja ya Kibatala haina mashiko wala nguvu kisheria kwa mujibu wa sheria zetu kuanzia tarehe 30 Juni ya mwaka 2019. Anaendelea kwa kusema, kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa kifungu cha 21 kifungu kidogo cha pili, hicho alichokisema wakili msomi Peter Kibatala hakipo. Wakili Kilatu anasema kwa mujibu wa katiba toleo la 2019 sura ya 8 inasema kuwa kutakuwa na bodi ya wadhamini. Kidogo hapa ana mix mafaili hapa. Wakili Kilatu kampelekea jaji katiba ya Chadema toleo la 2014 na yeye anasoma toleo la 2019. Wakili Kilatu anaendelea, Mheshimiwa Jaji, kesi ya Chen Quio dhidi ya Peak Engineering ilitokea jambo kama hili. Sisi tunasema hata kama tumekosea maombi yakubaliwe, maana ni itilafu ndogo ndogo. Wakili Kilatu anasisitiza, sisi kwa hoja yetu majina yaliyopo ni sahihi kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Mambo ni moto kweli kweli. Wakili Kilatu anasema, Mheshimiwa Jaji, ili hoja ulioleta iwe na mashiko lazima kuwe na uhakika ili hoja ziwe na nguvu. Wakili Kilatu anasema kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ni nchi ya mfumo wa vyama vingi, sio biashara ya mtu. Wakili Kilatu anasisitiza, naomba mahakama yako itambue Chama cha Demokrasia na Maendeleo kupitia kwenye vikao vya kamati kuu na baraza kuu hawakutimiza wajibu wao ipasavyo. Mheshimiwa Jaji anazungumza. Mheshimiwa Kilatu, hoja yako ipo wapi hapa? Mbona unanichanganya, naona sikuelewi. Wakili Kilatu anamuelewesha jaji kuhusu sisi kusaini fomu, sio fomu zote za waleta maombi tumesaini. Kimsingi Mheshimiwa Jaji, hoja sehemu ya pili haiwezi kufungwa na sahihi zetu. Wakili Kilatu anatoa baadhi ya nyaraka anazigawa. Anaendelea wakili Kilatu anasema, Mheshimiwa Jaji, kesi ambazo mawakili wasomi Kibatala na Mtobesya wamerejea hapa haziendani na kesi hii. Mheshimiwa Jaji, kwa maombi yangu pingamizi lao litupwe. Mheshimiwa Jaji, naomba niishie hapa. Na sasa anaingia wakili Panya. Wakili Panya anasema, Katika kujibu hoja zao, Mheshimiwa Jaji, mawakili wasomi wamejikita zaidi kwenye sahihi. Wakili Panya anaendelea, bodi ya chama ndiyo inabeba dhamana ya chama. Kwa hoja zangu naomba niishie hapa. Wakili Panya yeye hana maneno mengi, ameongea kidogo, na sasa anaingia wakili wa serikali ambapo anasema kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa, vyama vya siasa vinapokea ruzuku zinazotokana na kodi, lakini pia katiba ya nchi hii ibara ya 67 inasema mbunge lazima awe anatokana na chama cha siasa. Ni kweli, lakini jambo hili lina maslahi kwa umma. Mahakamani watu wanaangua kicheko kidogo, naona kidogo kama wakili wa serikali anajikanganyaga kanyaga. Wakili wa serikali anaendelea kwa kusema, kwa hiyo Mheshimiwa Jaji, lazima tuelekeze hoja zetu katika misingi ya katiba na sheria ya vyama vya siasa. Kisha wakili wa serikali anasema, Mheshimiwa Jaji, ni hayo tu. Wakili Kibatala anasimama na anaingia ulingoni tena, ambapo anaanza kwa kusema Mheshimiwa Jaji, wenzetu katika kujibu hawajasema kabisa kuhusu wao ndio walisaini maombi. Mheshimiwa Jaji, tukiruhusu hali kama hii kusaini fomu za maombi italeta shida na hatutakuwa watetezi wa sheria. Wakili Peter Kibatala anaendelea kwa kusema, lakini pia Mheshimiwa Jaji, kesi ambazo tumerejea sisi zote zina mashiko na ziko sawa na kesi hii. Wakili Peter Kibatala anaendelea, Mheshimiwa Jaji msomi Wakili Kilatu ananukuu katiba ya Chadema. Hivi kweli jambo serious kama hili? Wakili msomi ananukuu vifungu vya katiba ya Chadema ambavyo kawaida bodi ya wadhamini inahusika tu na mambo ya udhamini wa chama. Mheshimiwa Jaji, nimalize kwa kusema hakuna hoja iliyojibiwa na hakuna hoja. Wakili Kibatala anasema, Mheshimiwa Jaji, nimalize kwa kusema hakuna hoja iliyojibiwa kwa mujibu wa sheria. Na sasa anasimama wakili Mtobesya kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo, naye anasema, kwanza tunaomba mahakama ikatae mwongozo wowote kutoka kwa mawakili waleta maombi. Wenzetu wamejibu hoja mbili kati ya hoja saba, ina maana wamekubaliana na hoja zetu tano. Wakili Mtobesya anasema, Mheshimiwa Jaji, naomba nikukumbushe kesi ya Mgwala na BAKWATA hadi maamuzi. Wakili wa Mdee Kilatu anaonekana kupaniki kidogo. Wakili Mtobesya anasema haya yote hayahitaji ushahidi, maana yapo wazi kuna makosa katika kuleta maombi. Kwa majibu yangu haya, naomba mahakama yako isipokee maombi haya. Wakili Mtobesya anasema ni hayo tu. Uamuzi wa pingamizi hili la kesi hii nitatoa Juni 22 ya mwaka 2022 saa 8 kamili mchana. Wakili wa serikali anasema tunaomba kesi hii iendelee Juni 22 kujiandaa kujibu mapingamizi yaliyotolewa. Jaji anaandika kidogo kisha anasoma mahakama imeahirishwa mpaka tarehe 22 Juni saa 8 mchana.